Spika, kwa majina naitwa Richard Wafula, kwetu ni kule Bungoma, katika eneo bunge.
Tuma salamu.
Natuma salamu bwana. Kwetu ni kule Bungoma, eneo bunge la Kimilili, ambapo nimesimama kura ya kama MP wa Kimilili.
MP.
Bwana Mr. Speaker, katika nchi ama katika hii dunia kuenda mbinguni ni lazima ufariki. Vile vile kufika kukuwa rais lazima katiba imekuwekea, lazima ufikishe 35 years old. Hiyo ndo shida, na bure saa hizi ndio ingekuwa chanzi mzuri mimi ningesimama urais, kwa sababu nafasi ndio hii. Huyu mwenye tuko naye huyu sioni nafasi, manake Wakenya wanauliza ni nani ataongoza. It's only that I'm not 35 years old. I will have stand for that vote. Mr. Speaker, hatuwezi kuwa tunaulizana.
We, memba kidogo kidogo. Hiyo ni kati, hebu niambie hiyo ni Iko.
Speaker.
Yeah, iko. It is in the constitution.
Order, order.
Speaker, nilikuwa nataka kuinform member mwenye yuko kwa floor, nimwambie katiba haielezei umri ya mtu kukuwa rais. Katiba, Speaker, Speaker, Speaker,
Order, order, order. Bwana, order, order. Kama uko na kitu utakuja useme.
Speaker, hao watu Speaker, Speaker, wale watu wanahekoliki hapa hawajui ni nini wanasema, lakini ana heckle tu.
Order, order, order. Bwana, sikusikize bwana.
Speaker, katiba inaelezea mtu mwenye anafaa kuwa rais anafaa kufuatana na umri sawia na ule mtu anafaa kuwa mbunge. Ule mtu anafaa kuwa mbunge anafaa kuwa na miaka 21. Sasa ukifuatana na hiyo sheria ya katiba inakuambia ukifuatana na ile umri yenye unafaa kuwa mbunge unafaa kuwa na 21 years kwenda juu. Sasa hii 35 years na wana heckle na shindo ni gani? Si unafaa tuambie ni gani hiyo 35 wa badala ya kuheckle. Wacheni kuheckle ligi kitu.
Asante.
So order, order. Sasa ndugu, katiba inakuruhusu usiogope.
Asante. Asante. Simuona Wakenya ndio wameongea. Wajamaa, mimi nataka kuambia Wakenya hivi, lazima ufariki ndio uende mbinguni, na vile vile kuingia katika kiti ya urais lazima upigwe vita, upigwe mawe ndio kaweze kuingia pale. Vile vile hatuwezi kukuwa tunaulizana wakati baba yuko katika familia anauza shamba, anauza gari, na ukimuuliza kwa nini unamuuliza, anakuambia babu yako aliuza. Wewe ni nani ambayo unatuambia babu yako alianza kuuza? Wakati tunaulizana kwa sababu ya kujenga nchi, unasema rais fulani alianza kwa kuharibu nchi. Tunataka kiongozi ambaye anasafisha nchi, hata kama kulikuwa na makosa ya fulani, lakini simama na urekebishe hii nchi. Tunataka nchi ya kwenda mbele. Hawa vijana ambao wanapigwa marisasi, hawa ndio vijana ambao tunataka walete new ideas katika health sectors. Tunataka walete new ideas in infrastructures. Tunataka ma engineers, hatutaki kurecycle leaders. One of the members amesema hapa ya kwamba alianza kusoma historia akiwa class 8, akisoma jina la wakubwa. Leo hii wako katika ile serikali na hakuna tofauti yenye iko. Bwana wa jamaa, nataka kuambia watu tusibebe rungu, tusibebe mawe, tusihaggle, tuchukue kura. Wakati tunaingia ile bunge, bwana, hiyo ndio tutakuwa wakati tutakuwa nchi kama Singapore. Manake Singapore washai kujia tukawapatia loan hapa. Leo hii Singapore wanatushinda. Meli zote zinapo tu hapo Mombasa ni za nchi ambayo inaitwa Singapore. Zile feri ambazo zinatumika pale Likoni, Kenya inabai kule Singapore. The same same people who stay in Singapore are the same same people who stay in this country. Ni kwa sababu ya viongozi ambao tuko nao ni walafi. Hawataki kuambiwa ukweli, hawataki kujua ni nani anafaa ingia mamlakani. Kila mtu anajitakia. Leo hii tunapiga siasa ya ukabila, hatutaki vitu kama hivyo. Tushike kura na tuende mbele. Asanteni sana.